Maisha yangu kabla ya kuokoka, kwanza nilizaliwa nikiwa nimeshikilia kidawa mkononi. Kwanza jiulize, dawa inawezaje ikaingia mkononi ukiwa uko ndani ya nyumba Ya tumbo ya.
Ya tumbo.
Kuna aina mbili za uchawi au za uganga. Kuna uganga mweupe na kuna uganga mweusi. Hakuna huduma pasipo sadaka. Sadaka ile ndio connection ya muunganiko wa yale maneno nayosema. Sasa ndipo akagundua kumbe hii ni nguvu ya Mungu. Akaanza kurukaruka na furaha, anasema nawaambia mimi nina Mungu. Alikuwa ni wa maeneo yale. Nina Mungu, nawaambia kwamba njoni watu kwa Mungu amsikii. Akaniwekea mikono, akaniombea, baadaye akanichukua akaenda na mimi kanisani kwake. Ili uombe sana, nyuma yako kuna nguvu ya Roho. Kwa hiyo na huyu ili afanye hii kazi mpaka awepo na hiyo nguvu inayemwambia afanye.
Ujambo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu ambaye unanifuatilia katika channel yangu hii ya Edwin Aduvwa. Siku ya leo unatupata kutoka hapa eneo linaitwa Matunda, ambapo ni mahali panaitwa Harvest, mahali ambapo kanisa hili la Kingdom Driven Ministries linafanya shughuli zake za huduma na kuhakikisha tu ya kwamba wanaweza kushughulikia watu wa Mungu na watu wa Mungu wanaweza kupata neno la Mungu. Siku ya leo nimeungana na ndugu yangu mmoja toka kule Tanzania, ana ushuhuda mkubwa ambao anataka watu wa dunia waweze kusikia na jinsi Yesu alivyomuokoa na jinsi Mungu alivyomsaidia mpaka sasa akafika na anavyoendelea na kazi yake ya huduma na pia kazi yake binafsi. Na kwa sasa labda niweze kumpa nafasi aweze kujiwakilisha ama kujiintroduce tunavyosema wa Kenya. Na kabla hiyo labda niweze kukusihi tu uweze kusubscribe, uweze kushare, uweze kulike na kucomment na Mungu atakubariki. Sawa, karibu ndugu yangu uweze kutueleza kwa majina, wewe ni nani na unatokea wapi?
Asante sana. Kwa majina naitwa ndugu Ernest Chacha, ni mtumishi wa Mungu kutoka katika nchi ya Tanzania, katika manispaa ya Kahama, Shinyanga. Niko pale ndipo napomtumikia Mungu. Ndio.
Na labda umesema unatokea kule Shinyanga, labda ni lini uliweza kumjua Kristo ama uliokoka lini ama uliokoka kipi kilikufanya ukaokoka labda ukamjua Yesu?
Maisha yangu kabla ya kuokoka, kwanza nilizaliwa nikiwa nimeshikilia kidawa mkononi. Yaani nilizaliwa nikiwa nimeshikilia dawa mkononi. Ilipofika kama umri wa miaka 15 hivi, 10, 15, ndipo wazazi wangu wakanieleza sababu ya kuzaliwa nikiwa nimeshikilia dawa mkononi. Baba yangu alikuwa ni mganga, kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba mimi ndio nitakayobaki na ile mikoba kwa ajili ya kuweza kuiendeleza ile kazi ya mzee ambayo ilikuwa ni uganga. Kwa hiyo baada ya kufika muda kidogo, ilifika muda wa kwenda shule. Shule napo ilikuwa ni shida kwenda shule, kwa sababu sasa ujue unapozaliwa ukiwa katika hali ya mizimu au hali ya kutaka kuwa mmiliki wa uganga, sio vyepesi kupelekwa shule, kwa sababu serikali huwa haikubali mtu ambaye anakuwa yuko katika hali hiyo, ama hayo mashetani huwa yakubali mtu kwenda kusoma, wanajua atayaacha. Kwa hiyo serikali ilitumia mbinu mpaka nikaenda shule, na nilipoenda shule nilikuwa nasoma kwa muda wa wiki 2 au mwezi, navukishwa darasa. Na kabla ya kuenda huko kuingia darasani, nilikuwa ninaona nini kitafundishwa kesho hapo shuleni, na ninaenda nikiwa na majibu ya kila namna. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa, na hatimaye nikafika mpaka darasa la saba. Darasa la saba nikaenda kwenda secondary. Sasa hapo ndipo nilipoanza habari ya kuugua macho. Sasa nakuja ni namna gani nilivyompokea Yesu Kristo.
Labda tusiende kwa mbio sana, labda uweze kutueleza maisha yako ya utoto yalikuwaje, kwa sababu umezaliwa katika uganga na mara nyingi anayezaliwa na uganga ni mganga tu, kwa sababu atarithi uganga huo. Je, maisha yako ya utoto, mtoto wa mganga, ama ni kipi ulikuwa unatazama ama unashuhudia katika hali yako?
Maisha yetu ya uganga au maisha ya uganga ukiwa mtoto wa mganga, kitu cha kwanza unashirikishwa vile vitu ambavyo mganga anafanya. Mfano sisi tulikuwa tunaabudu Mungu Chula. Mungu Chula ni wadudu ambao huwa wanalia mara nyingi wakati ule wa mvua inanyesha. Kwa hiyo wale vyura huwa wanalishwa. Sisi tulikuwa na aina kadhaa ya vyura. Kulikuwa na chura wa usalama, huyu alikuwa anakaa ndani ya nyumba, alikuwa amejengewa nyumba ya mviringo. Lakini kulikuwa na chura wa uponyaji, huyo naye pia alikuwa na nyumba.
Lakini pia kulikuwa na chura ambaye sasa ni kama mlinzi nje ya geti. Huyo ulikuwa ukipita pale analia. Kwa hiyo kama akilia tunajua huyo ni usalama unakuja. Lakini akinyamaza tunajua huyo sio mtu salama, sio mtu mzuri. Sasa hawa vyura walikuwa wanahudumiwa. Unachukua mtama na unawatafutia, kuna wadudu fulani hivi ambao huwa watoto wanatumia kwa ajili ya kunasia samaki, wanaweka kwenye ndoano. Tunawaletea. Kwa hiyo unaanza kujifunza mambo ya uganga na wahudumia wale vyura au ile miungu ili wakuzoee. Kwa hiyo maisha ya utoto wangu yalikuwa hivyo kwamba lazima uhudumie wale vyura, na pia baadhi ya wagonjwa ama wale wanaoletwa katika yule mganga kuhudumiwa, unawahudumia wewe kwanza. Kama mfano mimi nilikuwa ni mrithi, nilikuwa napata taarifa kabla ya mzee, ninamshirikisha kutakuwa na watu watakuja hivi na hivi, utawahudumia hivi. Wakati mwingine yeye mwenyewe anaweza akajua, lakini kwa kuwa nilikuwa naelekea kuwa mrithi wa ule uganga, nilikuwa napata taarifa hizo na nikawa namsaidia kwamba huyu akija utamhudumia hivi. Kuna wale ambao walikuwa wanakuja special kwa ajili ya kuwahudumia mimi. Nimepewa taarifa kwamba wewe utawahudumia hao. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya hivyo. Kwa hiyo hayo ndio ilikuwa maisha ya utotoni ya uganga katika maisha ya familia ya kiganga.
Na labda uweze kutueleza ilikuwaje ukajua kuhudumia watu? Yaani mtu anakuja unamhudumia kivipi? Labda unamchanja ama unamdunga sindano ama unamnyunyuzia dawa, ilikuwaje?
Kuna huduma zilikuwa pale nyingi. Kwanza namna ya kujua huyu mtu utamhudumiaje, nilikuwa naoteshwa kwamba atakuja mtu anaitwa fulani, ni mtoto au ni mtu kwenye familia, ni mtoto wa namba fulani, kama ni watatu ama wanne, lakini huyu ana shida yake ni hii na hii. Kwa hiyo kama ni wa kutibu, kuna aina mbili. Kuna mfano, kuna mtu alikuwa anakuja labda ni mwanamke anahitaji kupata mtoto wa kiume au wa kike. Sasa ninaelekezwa huyu utachukua mtoto wa, kama anataka mtoto wa kike, utachukua mtoto wa kike ndiye atakayempa dawa. Na hiyo dawa ilikuwa ni kwamba unakuwepo ugali wa kiporo, ambao kiporo ugali huo unatakiwa uwe wa mtama. Mtama sijui kama unauelewa. Sasa huo ugali tunakula hapo, baadaye unabaki. Huo ugali ndo kesho huyo mtoto atampa yule mama au meze au aule bila kusisinyaa, yani kuonyesha dalili ya kwamba ni mbaya. Na baada ya hapo akisha kula ule ugali tu kaingia tumboni, tayari mimi huku kitu kinasimama. Kikisha simama najua huyu atapata mtoto wa kike huyu aliyokuwa anamtaka. Kwa hiyo nilikuwa ninaelekezwa na ile miungu, ni roho ambazo zilikuwa nakwambia kabisa sauti kwamba atakuja mtu anaitwa hivi, anahitaji hili, unamhudumia. Na baada ya kumhudumia huyo mtoto unaelezwa atatoa nini. Kwa hiyo walikuwa wanatoa sadaka. Kama ni mtoto wa kike walikuwa wanatoa ng'ombe kuanzia ng'ombe 5 mpaka 7, wale wadume wakubwa ng'ombe 5.
Ng'ombe 5.
Na kama mtoto wa kiume ni ng'ombe 10 kuendelea. Na hizo hazihitaji mjadala. Pasipo hizo hakuna kumhudumia huyo mtu.
Sasa ng'ombe hizi zinapoletwa kwa mganga, mganga anazichinja ama zinawekwa tu pale kwa boma, zinakuwa tu pale?
Hizi ng'ombe zinapoleta kwa mganga, kuna ng'ombe ambayo unachinja kwa ajili ya wazee walioko mahali pale, wanashiriki kula. Na kuna ng'ombe ambayo ulikuwa ukichinja, unachukua nyama zile, unaziozesha kwenye maji, unapelekea wale chura wanakula. Lakini zingine zilikuwa zinabaki kwa ajili ya matumizi ya hapo kwa mganga, lakini mpaka ziwe zimenenewa maneno. Kwa hiyo zikishafika zinanenewa maneno, alafu ndo zinaanza kwenda katika kila idara.
So wewe ulikuwa unanena maneno ama ni baba peke yake ananena maneno?
Inategemeana, kwa kuwa mimi nilikuwa ni mtu ambaye anaenda kurithi, ninaweza nikanena ikiwa mzee amenipa ruhusa. Kwa sababu kuna zingine zilikuwa zinakuja yeye hayupo, amesafiri, kwa hiyo itabidi mimi niseme badala yake, kwa niaba yake. Kwa hicho kitu nilikuwa nakifanya hivyo.
Na je, mbona iwe kuwe na tofauti kati ya ng'ombe za mtoto wa kiume na mtoto wa kike? Kwani kuna nini kwa mtoto wa kiume na tofauti gani na mtoto wa kike?
Mwanaume ni mtu anayetafuta. Kwa hiyo na sadaka yake inakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu ni mtu anayetafuta. Lakini mwanamke ni mtu anaenda kuolewa na kukaa. Na hiyo sio amri yetu sisi, ilikuwa Ilikuwa ni amri ya wale wakubwa, yani wale tunawaita wakurugenzi ama wazee, ile mizimu yenyewe. Ndio.
Na niweze kuuliza labda kwa kifupi, inakuwaje kuwaje tu wewe unaoteshwa ndoto usiku ukiwa umelala, unasema labda ndugu huyu atakuja kesho, ndugu huyu mwingine atakuja kesho, huyu atakuja akiwa na hali hii. Labda ilianza vipi?
Si nimesema nilizaliwa nikiwa nimeshikilia dawa mkononi. Kwa hiyo ile dawa, kwanza jiulize dawa inawezaje ikaingia mkononi ukiwa uko ndani ya nyumba Ya tumbo ya.
Ya tumbo.
Sasa hiyo nguvu iliyotumika kunipa dawa mkononi, hiyo nguvu ndio inanisemesha mimi, na wakati inanisemesha ninakuwa ninaona kama vile unaona TV, yani kama taarifa ya habari inapita. Kwa hiyo mtu anakuja anakuwa namuelewa kabisa, atakuwa amevaa nguo hii na atakuwa yuko hivi. Kwa hiyo nakuwa naelewa kabisa, nasemeshwa ni kama vile naongea na wewe hivi, unaelezwa kabisa kwamba mtu atakuja yuko hivi na hivi, na kama ni dawa naweza nikaamshwa usiku huo, nikaenda nikaonyeshwa mti ni huu hapa, ninaubeba.
Okay, sasa baada labda ya kuzaliwa hivyo ukaanza kufanya uganga, ukaanza kuoteshwa ndoto vipi, namna gani? Inakuwaje kuwaje sasa miaka labda ulikuwa miaka mingapi ukiwa sasa wewe ni mganga kamili, yani umesha kuwa professional mganga mwenyewe?
Pale haina kwamba unachukua muda, wewe unakuta ni mganga moja kwa moja, kwa sababu hakuna kitu ambacho hukielewi isipokuwa watu ndio wanakuja wa ugonjwa tofauti, magonjwa tofauti tofauti, na hayo magonjwa huyatibu wewe, wewe unaelekezwa kufanya, wewe ni mtu wa kuhitimisha. Dawa italetwa, kila kitu kitaletwa. Kwa hiyo hakuna kwamba utachukua muda kwamba ndio utibu, isipokuwa wewe unachokifanya ni kuchukua muda wa kukua, yani hao watu wa kuheshimu. Hiyo tu ndio tofauti, lakini bado uko mdogo hapo, kila kitu nakuta unakielewa kwamba nikifanya hili jambo litakuwa, kwa sababu naelekezwa wewe. Kama kuna mtu labda anakusumbua wewe, mimi ni swala kukuambia kwamba wewe umetoka, hii shida yako ni hii, unasumbuliwa labda na binamu yako, lakini tulikuwa turuhusiwi kumwambia mtu nani anamsumbua kama ni ndugu yake. Tunasema ni watu wa karibu ili kuepusha ugomvi, lakini mimi nakuwa naelewa kabisa kwamba huyu mtu ni ndugu yake. Sasa ili uwe na mamlaka ya kufanya hiyo kazi, unasubiriwa kwanza uwe mtu mkubwa ili ufanye, na ukifanya kile kitu hata watu wanakuheshimu. Lakini pia sasa kuna mambo ya ushauri. Umemaliza kumtibu, lakini unampa mambo ya ushauri wa utu uzima kwamba fanya hivi fanya hivi, lakini kama ni katoto kakikueleza si utakazalau. Kwa hiyo ule ni umri tu, lakini aka katoto kanaelewa kila kitu. Ndivyo ilivyokuwa.
Na labda niweze kuuliza swali lingine tu, labda umewahi kukutana labda na watu ambao acha tuseme wafanyibiashara ama watumishi wa Mungu wanakuja kutafuta nguvu zisizo, labda watumie nguvu hizi za kiganga, labda kuonyesha tu watu nguvu ili labda wajaze kanisa, kwa sababu mara nyingi nimesikia hadithi hizo.
Walikuwepo, walikuwa wanakuja, tunawahudumia. Inategemeana alikuwa anahitaji nini. Kuna mwingine anahitaji watu, hahitaji nguvu za kufanya miujiza. Kwa hiyo kama alikuwa anahitaji watu, tunampa wa watu. Na kama alikuwa anahitaji nguvu ya miujiza, tulikuwa tunampa nguvu ya miujiza.
So miujiza hii unampa irisi ama unampa jiwe ama anavaa vazi?
Kwa mchungaji huwezi ukampa hirizi, isipokuwa tulikuwa tunamchanjia. Inategemeana utakavyoruhusiwa kumhudumia. Kuna simba, kuna nani? Simba, mnyama simba. Simba anapocheua huwa anatapika kitu kigumu fulani. Kile kitu tulikuwa tunakichukua, tunakisaga, kinakuwa unga, tunamchanjia kwenye mkono. Kwa hiyo akinyenyua mkono wake, watu hawamuoni yeye, wanaona simba. Kwa hiyo ni kama amekuja kumkamata, anadondoka. Lakini mbali na hivyo kuna mafuta ya simba
Ya mwili wa simba.
Tukichanganya na hiyo kitu ambacho simba huwa anatema. Na kitu kingine sasa ndio yale mambo ya mwili wa mwanadamu. Wale watoto ambao wamefariki hawajaongea, tulikuwa tunaongea na manesi wanatuhusia ambao wameisha fariki mule, au yule mtu ambaye wa mochwari anachukua anakupatia, basi unaenda. Lakini pia wanafunzi wa chuo wale wanaosomea udaktari wanajua huwa wanachukua ile wakati wanasomea mwili wa mwanadamu, wanachukua mfupa Ule mfupa wanakukatia kiungo kizima, unaenda unakichuna au unakitolea ile ngozi, unabaki na yale mafuta yenyewe. Mnayachanganya mkorogo huo na vitu vingine, mnamchanja. Lakini hii inatokana na wakuu kukuruhusu kwamba ufanye hivyo. Kuna mwingine anahudumiwa tofauti na hivyo kulingana na jinsi alivyotaka. Anataka nguvu ya kawaida kwenye kanisa lake hapo au ya kuwa maarufu. Ikiwa ni maarufu, kuna aina mbili za uchawi au za uganga. Kuna uganga mweupe na kuna uganga mweusi. Uganga mweusi ni huu wa Kiafrika wa madawa hayo. Uganga mweupe mnatumia majini. Jini linakuletea pete, mnamuondolea sasa, si yeye ni mchungaji, ana pete ile ya kindoa hii. Sasa inabidi hiyo itolewe, apewe pete nyingine ya ndoa ambayo sio halisia, ambayo hiyo sasa ni jini. Ila wewe ukimtazama unaona ana pete, lakini sio pete.
Ya halisi.
Ehe. Sasa hiyo akiwa nayo hiyo itampa uwezo wa kufanya miujiza mikubwa, lakini sio pete, ni jini. Kwa hiyo anapokuwa amefikia hatua ya kufanya jambo lile, jini linafanya badala yake. Kwa hiyo ilikuwa inakuwa hivyo. Kwa hiyo huduma kwa wachungaji ilikuwa inatokana na amri ya wale mizimu ambavyo walikuwa wanaamurisha kwamba huyu mpe level hii na huyu mpe hivi. Na kile kitu kama ni hiyo ringi inaletwa ikiwa ina saizi ya mkono wake, unaikuta mezani.
Haiwezi kupita size ya kidole.
Utaenda kuinunua wapi? Unaletewa. Lakini ikiwa ni hii ya kuchanja, basi wewe tunayajua hayo manani hii hayo mchanganyiko, unakuwa umeelekezwa, unayachukua tu unamchanjia. Kumpa ilizi ni ngumu kwa sababu anaweza akaenda kwenye mkutano. Akienda kwenye mkutano wenzake wanaweza kumuona. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi, alikuwa na chanjo. Kwa hiyo alikuwa na chanjo kwenye ulimi. Kama ilikuwa ni ya kushawishi watu waje kanisani na akiongea wanyamaze, alikuwa na chanjo kwenye ulimi. Lakini anaweza asichanjwe kwenye ulimi, akakalizwa kwenye kiti kifupi hivi, kina chanjo hicho kitu. Au anakaa kama hapa una chanjo mti, huku damu zinatoka kwenye ulimi. Kwa hiyo ilikuwa inakuwa hivyo. Kwa hiyo tukimuona uwezo ukaona kwamba amechanjwa. Ndio.
Na nikasikia hadithi nyingine kwamba ukisema kwamba ungemwangalia mtu ama kumnyoshea mtu kidole na jambo linafanyika, labda hiyo ilikuwa kwaje?
Linafanyika, hiyo inategemeana. Hiyo inaitwa mamlaka. Ili watu wasimdharau, yani heshima. Ikiwa anataka hivyo kwamba aheshimike kwa watu, mbali na ile miujiza, mtu akimsemea, akimnyoshea kidole na kufa, au anatendewa jambo ambalo amesema, hiyo ilikuwa ni sio yeye anayefanya, ni bado huyo naye alikuwa anapewa jini. Kwa hiyo ile jini ndio lilikuwa linampiga yule labda kuparalyze ama kumfanya achanganyikiwe, lakini hii ni lengo la kutaka aheshimike kwenye eneo alilopo, kwamba huyu ni mtu wa muhimu, sio wa kuchezea. Kwa hiyo kuogopeka. Huyu mtu anakuta hataki umaarufu wa watu, lakini anataka umaarufu wa kuogopeka, kwamba akifika mahali akiongea jambo liwe hivyo. Ndio.
Je, mlikuwa mnaweza kumhudumia mtu bila sadaka ama kama hajaja na kitu?
Hakuna huduma pasipo sadaka.
Sadaka iwe yoyote ile, lazima kitu kibaki kwa mganga.
Sadaka ile ndio connection ya muunganiko wa yale maneno nayasema. Na ile sadaka ilikuwa inapangwa na mizimu. Kama ni huyu mtu alikuwa anaambiwa kama ni pesa ataleta labda 500,000 au 600,000. Akishaziweka kwenye meza, wewe unazichukua unazipeleka mahali husika. Unakikuta kile kiasi kilichobaki ndio cha kwako, kile kingine kimeenda.
Kinaenda vipi vipi? Yani pesa zinapotea.
Kina, yani vile viumbe, yani ile mizimu kama ni uchawi mweupe, yale majini yanachukua. Lakini kama si uchawi mweupe, zile pesa zilizopo unapewa amri ya kuzifanyia jambo. Unaweza ukaandaa karamu, ukachinja ng'ombe watu wakala, aidha ukaenda ukaweka njia panda au karibu na hospitali au karibu na chuo, wanafunzi wabebe. Kama ni mtu ana matatizo, wakibeba ile pesa inakuwa ni maisha wamebeba matatizo ya yule mtu.
So mtu akiokota pesa mahali anaokota matatizo ya yule.
Amekota matatizo ya yule kwa sababu, kwa matatizo ya huyo mtu, kwa sababu imenenewa, imezungumziwa.
So kumaanisha mimi for example nikitoa sadaka yangu ni matatizo yangu nimekuletea kupitia sadaka hiyo.
We ni matatizo kupitia ile, kwa sababu unaisema, tunakuambia uitemee mate.
Sasa wewe pia hutaki matatizo hayo, unachukua unaweka mahali kwingine,
Unakuta umeelekezwa.
mahali ambapo utaziweka. So mtoto akiziokota anaenda nazo.
Sio ndio hivyo, ndio imekuwa yake. Sasa unaleta kwa mwingine.
Sasa unatoa tatizo kwa huyu unaleta kwa huyu.
Na pia akija akitokea amemleta kwa huyu huyu mganga, basi watamwambia sisi ndio wale.
Chukua tena uambie hawa wachukue wakomboe nafsi ya huyo mtu, mpeleke tena barabarani, mwingine achukue. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, mnyororo unaenda hivyo.
So unapata nyinyi waganga mnaendelea tu kupokea shida. Huyu anapeana shida kwa huyu, mnachukua mnahamisha kwa huyu. Mwingine akija tena mnahamisha.
Sasa mimi sio mganga kwa sasa.
Wakati huo.
Wakati huo tulikuwa tunachukua tunagawa hayo mambo. Mimi mganga sitapata tatizo kwa sababu mimi ninatumika kama chombo tu, ila nyuma yake ndio kuna kitu kinacho nifanya mimi nitumike. Kama leo Kristo kwamba ili uombe sana, nyuma yako kuna nguvu ya Roho Kwa hiyo na huyu ili afanye hii kazi mpaka awepo na hiyo nguvu inayemwambia fanya hivyo.
Mtakatifu.
Na kuna wale ambao hawana, wanafanya tu kwa mazoea kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo huwezi ukaona matatizo, na hata akichukua hiyo hela akiweka hapa tukibeba hamna shida, kwa sababu ni yule mtu wa kawaida ambaye pengine amejifunza, amekaa kwa huyu mganga, kwa hiyo naye ameona haya matatizo na ni namna anavyohudumia na anaenda kuiga kufanya hivyo. Lakini hiyo ya huyo mtu haina nguvu kama huyu, kwa sababu huyu ameamrishwa, yule ameiga. Ni sawa na mtu ajifanye mchungaji akaiga, lakini sio mchungaji moja kwa moja, ila ameiga. Kwa hiyo huyu mchungaji halisia ana nguvu tofauti na yule anayeiga, anayekopi. Ilikuwa inakuwa hivyo.
Na labda niweze kuuliza, waganga wakati huo labda mlikuwa mnatumia maandiko ya Bwana ama mnajua Biblia?
Biblia ipo, lakini sio Biblia hiyo unayoifahamu.
Biblia ipi?
Kuna wawa, unaweza ukapewa hii Biblia, unaweza sasa hii ni majini. Huo ni uchawi mweupe. Ikiwa wamekuita kutumia Biblia, maana yake shida za yule mtu zinajiandika mle. Unazisoma zinapojiandika zinakuwa ni za nyekundu. Yaani maandishi ya yule, ya matatizo ya yule kama unatumia Biblia, yanapojiandika mle hayajiandiki kwa weusi tulionao kwenye Biblia, ila yanakuwa ni mekundu. Ukishamaliza kuyasoma yale maneno yanafutika, inabaki Biblia ya kawaida. Kwa hiyo tukiichukua unaweza ukaitumia. Lakini wakati ule umeamuliwa kuyasoma matatizo mle, sio tena Biblia.
Ni jambo jingine tu.
Ni kitu kingine. Ila tu huku juu unaona ni Biblia, lakini hii ilikuwa ni kuwakamata watu akili kwamba waone kama wewe ni mtu ambaye ni wa karibu pia, hawawezi ukawa kama shetani, lakini kinachoandikwa ndani ya Biblia ndio kitu kingine tofauti. Kwa hiyo ukimaliza kwenye wakati ule, ukimaliza yale mambo ya huo uganga au ya hiyo taarifa ya kutaka kupata ripoti ya huyo mtu, akishaondoka hiyo Biblia hata ukichukua unaenda kuhubiri na haitajionyesha kitu chochote. Ila ikirudi wakati ule wa tukio inabadilishwa, mambo yanaingia mule mengine, na hata msafu unatumika pia. Ndio.
Na labda ilikuwaje, uliokoka namna gani ama ulikutanaje na Yesu Kristo? Huo ndio ushuhuda mkuu. Labda usongeze tu.
Jinsi nilivyompata Yesu Kristo maishani. Nimesema kule mbele kwamba baada ya kuwa nimefika sasa naenda kidato cha kwanza sekondari, ndipo niliugua macho. Nilipougua macho nikatibiwa, ikashindikana kupona. Sasa ilivyoshindikana kupona, baba akatembea wapi, Sumbawanga, Shinyanga kwa Wasukuma. Kila tulipokuwa tukifika, mganga yule badala atupokee anasema mmeniletea mtu ambaye ni mkubwa kuliko mimi. Anaanza kulia, nasema muondoeni huyu. Sasa baada ya kwenda hivyo, kila mganga inashindikana, hospitali haionekani tatizo, ikabidi sasa turudi nyumbani kwamba bora sasa nife, maana mzee amegharamika kwa gharama kubwa akienda kwa ajili ya kunitibu na imeshindikana na watoto wengine. Kwa hiyo akawa amejikatia tamaa kwamba hata nikifa hamna shida.
Na ugonjwa wenyewe wa macho ulikuwaje? Macho yalikuwa kabisa.
Nilikuwa sioni Lakini mwanzoni nilikuwa naona. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kuona, macho yalikuwa ni kufumba hivyo hivyo, yanatoka machozi.
Na daktari alisema labda kuna ugonjwa ama ugonjwa
Wakipima wanasema hakuna ugonjwa.
Wowote wowote.
Yaani hakuna kabisa. Sasa baada ya hapo nikarudi nikaja nyumbani. Sasa muda wa saa wakawa wameenda sasa kulima. Ilipofika kwenye saa 3 nikachukua chupa nikaisaga. Nikasema sasa kwa kuwa sasa nikajisemea moyoni, kwa kuwa nimeenda kwa waganga nimeonekana hakuna tiba. Nimeenda hospitalini nimeonekana hakuna tiba. Sasa nisage chupa hii ninywe nife. Lakini kabla
Katikati kwenye matumbo sasa.
Lakini kabla sijanywa nikamwambia Mungu, kama upo Mungu uniponye, na usiponiponya mimi ninaenda kufa. Sasa shauri yako. Sasa wakati ule Nimefika hapo kwenye kulikuwa na ng'ombe sasa, nikaingia nikainama kwenye kimvuli zimelala. Nikaingia hapo sasa naongea maneno, baadaye ninywe ile sumu. Sasa ile nimeanza kuongea hivyo, ulimi wangu ulibadilika ukaanza kunena ndimi ambazo mimi sizielewi.
Hukuwa unaelewa.
Na mahali pale nilipokuwa nilianza kuongea yale maneno nikapasiginya, yani pakawa na vibration pale mpaka shimo likawepo ndani. Sasa naongea hiyo hali. Sasa hawa wakatoka shambani wakaja, lakini kulikuwa na kakijana mdogo wangu. Alipokuja kunigusa akapigwa shoti. Akaenda akawaambia watu fulani alikuwa anaumwa, lakini nimemkuta pale anaongea mambo ambayo hayaeleweki.
Hayaeleweki.
Sasa nilivyomgusa nikapigwa shoti. Akasema wewe unatudanganya, kwanza mgonjwa yule anawezaje? Wakaja. Waliponigusa yule naye aliyekuja akapigwa shoti. Mimi naendelea kuongea maneno ambayo mimi siyaelewi na jasho limenitoka sana. Basi ilikuwa saa 4 mpaka saa 11. Sasa akapita mchungaji mmoja anaenda, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, anaenda anatoka Gulioni huko. Sasa na yeye akaambiwa, akaona ule umati wa watu. Akaja, kuna nini hapa? Akasema hapa kuna mtu alikuwa anaumwa, lakini tunaona kuna chupa ameisaga hapa, alafu hapa yuko hapa anaongea vitu ambavyo hatuvielewi, lakini mtu akijaribu kumgusa anapigwa shoti.
Na labda ilikuwaje kwaje baba yako hiyo wakati bado alikuwa mganga tu,
Wakati huo bado ni mganga.
akamkaribisha mchungaji?
Sasa mchungaji hakukaribishwa, ina maana watu wamekuja ni wengi kwa sababu ya hili tukio la kupigwa shoti. Sasa na yeye akasema ukimgusa unapigwa shoti. Kwa hiyo na yeye akaja kunigusa kuthibitisha, maana yeye aliponisikiliza kwenye akili yake anasema sasa, baada ya kuwa nimetoka nimekuwa mtu ambaye najielewa, nikamuuliza ilikuwaje wewe ukaja kunigusa? Akasema mimi nilivyolisikia nilisikia kama unanena kwa lugha, yani kwa ishara ya kanisani. Sasa nikaja na mimi kugusa, naogopa lakini nikagusa. Sasa nilipogusa nikakuta sipigwi shoti, nikasema
Wengine wanapigwa shoti lakini mimi.
mbona mnasema mtu akigusa anapigwa shoti? Mbona mimi nimegusa upigwi shoti na sipigwi shoti? Akaja mtu mwingine tofauti na yeye akanigusa, akapigwa shoti. Akarudia na yeye kunigusa, hakupigwa shoti. Sasa ndipo akagundua kumbe hii ni nguvu ya Mungu. Basi alikuwa ni mzee, akaanza kurukaruka na furaha, anasema nawaambia mimi nina Mungu. Alikuwa ni wa maeneo yale. Nina Mungu, nawaambia kwamba njooni watu kwa Mungu hamsikii. Sasa unaona huyu ni mtu ambaye ni roho ya Mungu amemnani, amemwingia. Sasa akaniwekea mikono, akaniombea, baadaye akanichukua akaenda na mimi kanisani kwake. Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyo upokea wokovu kwa kupitia ugonjwa, na ile sumu ikawa imebaki hapo, na mimi nikawa nimepata neema ya kumpokea Mungu.
Hadithi nzuri hiyo. Labda niweze tu kujua jambo la mwisho, labda babako ameshaokoka ama bado mganga?
Kwa sasa familia yetu sasa imeokoka, wote wanamtumikia Mungu.
Waliwacha uganga kabisa.
Waliacha uganga baada ya kuwa nimeenda pale kwa mchungaji, wakazidi kuniombea kwa sababu nilikuwa ni mgonjwa. Sasa baada ya kuwa nimepata nguvu sasa nilirudi kuwahubiri, wakanitenga. Lakini baada ya miaka kama 5 ndio baadaye wakaja wakakubali na wao wakapokea wokovu.
Sasa familia nzima kwa sasa imeshaokoka,
Kwa sasa hivi familia nzima imeokoka.
baba mchungaji pia.
Hapana, baba sasa ni mzee mshauri kanisani kwa sababu ana wake wengi. Ndio.
Na labda kwa kifupi, labda uweze kuelezea watu, je, kuna faida katika uganga?
Kwenye uganga hakuna, kuna faida wakati ukiwa huko, lakini hatima yake sasa ndio mwisho wake wa uganga, mwisho wa maisha ya uganga ni ndio mbaya, kwa sababu shetani anachokifanya anachukua mambo ya Mungu anayakopi kuyaonyesha kwamba ni sawa, lakini kumbe sio yake.
Ndio mbovu,
Sasa anapomaliza pale anakuwa ana mahali anakupeleka. Mfano, katika uganga lazima utoe kafara. Kama unataka kuwa mtu mganga mkubwa, ni lazima utatoa kafara, na kafara hakuna cha bure.
hakuna cha bure.
Na kafara inaweza ikawa mtoto wako akafa au kafiwa mke. Kwa hiyo kuna madhara yako mule. Kwa hiyo kwa hao watu wa nje wanaona ni umaarufu, kwa sababu unapanda cheo, unaongezewa mizimu, unakuwa na mizimu mingi, lakini kuna madhara katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Lakini ufalme wa Mungu, lakini pia na ufalme wako wa kawaida kwenye maisha yako, si utakuwa umepoteza mke au umepoteza mtoto. Kwa hiyo kuna hasara. Mahali ambapo hapana hasara ni kwa Kristo. Hata ukitoa sadaka unapata mibaraka, lakini kule unapata mibaraka ya muda, Na inaishilizia hivyo.
Na inakwisha.
Kama ni utajiri, unapata utajiri wa muda na unaisha. Lakini kwa Mungu hakuna kitu cha majuto.
Labda kuna yule ambaye anatutazama na labda anasema anatamani kuokoka ama anatamani kumjua Yesu, unaweza kumwambia nini labda?
Mimi nachotaka kumwambia kwamba pengine alikuwa ana maisha kama haya niliyokuwa nayo au familia yake, yeye hayo maisha hayatamfikisha popote. Ayaache tu amkimbilie Kristo. Akiwa ndani ya Kristo kuna uponyaji, na uponyaji una tatizo kuna kitu hiki nikizungumuze. Tunaposema kuja kwa Kristo, si kwamba sasa akija kwa Kristo pengine ni mtu ni maskini ndio atakuwa tajiri. Tunapokuja kwa Kristo tunautafuta uzima wa milele wa baadaye, lakini hapa duniani pia tutakuwa na ulinzi ambao utatusaidia kuhepa au kukwepana na nguvu za giza ama mishale ya ibilisi ambayo inataka kutuzuru. Kwa hiyo mtu asije kanisani kama ninavyoona wengi leo wanakuja kanisani ili watajirike, ili wapate pesa. Kanisani tunakuja kwa sababu tuliumbwa na Mungu, na Mungu ni mtu wa utakatifu, ni mtu wa maisha mema, sio maisha ya majuto, ni mtu ambaye hawezi kukufanya usikitike. Lakini kwa shetani kuna wakati utafika utasikitika. Kwa hiyo mtu aamini kuja kwa Kristo atapata wokovu, atasamehewa dhambi zake, ataishi maisha ya amani. Kule hakuna amani. Ndiyo. Na uzima wa milele ataupata.
Wow. Asante sana kwa hii hadithi yako, imekuwa ni hadithi ndefu kwa kweli. Na ukasema kwamba ulikuwa kule, sasa uko huku, ulikuwa gizani, sasa uko nuruni.
Ndiyo.
Labda kwa kumaliza, labda niweze kukuruhusu uweze tu kuwapa watazamaji wangu andiko la kumalizia sehemu hii ya mahojiano, andiko ambalo linaweza kujenga mtu mahali popote aliko na abarikiwe.
Kwenye swala la andiko mimi niseme tu kwamba Biblia inasema kwamba katika kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12, wote waliomwamini Yesu Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake, na hawa ndio wale waliaminio jina la Bwana Yesu. Kwa hiyo wakiliamini jina la Bwana Yesu wakaokoka wakatubu dhambi zao, watafanyika watoto wa Kristo. Lakini katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema kwamba ukiwa ndani ya Kristo, ya kale yameisha, tazama yamekuwa mapya na umekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo watakuwa viumbe vipya. Kama hata aliua, alikuwa ni jambazi, mambo yote yatafutika, atakuwa na maisha mapya ndani ya Kristo.
Wow, asante sana kwa wakati wako.
Ndiyo.
Umeweza kutuelezea mambo mengi, ukatupa neno pia la kumalizia.
Ndiyo.
Na labda niweze kuzungumza na mtazamaji wangu kwa sasa, labda umesikia hadithi hii na unapenda kumpokea Yesu na ungependa kuwa na uhusiano na Yesu Kristo, usiwe na wasiwasi. Yesu bado anakupenda, Yesu bado anaponya, Yesu bado anakomboa, Yesu bado anaokoa na bado anakutafuta popote pale ambapo ulipo na unahitaji kuokoka. Usiwe na wasiwasi, bado upendo uko pale, bado haujapungua. Na kwa sasa niweze tu kuwasihi ya kwamba mzidi kuweza tu kusubscribe kwa channel yangu, like, follow, share kila mahali. Kwenye TikTok utanipata, ama hapa kwenye Facebook ama kwenye YouTube utanipata kwa jina Edwin Aduvwa, popote pale, na Mungu atakubariki. Hadi wakati mwingine tutakapoonana, tutakapozungumza na hadithi nyingine, Mungu akubariki sana. Bye bye.
Amen.